Karibu mtazamaji wa Sajuki Online TV, tayari tuko hapa Pemba Chamanangwe katika viwanja hivi vya maonesho, na tunakwambia tu tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia maonesho ya siku ya chakula ambayo kimataifa yanafanyika tarehe 16 ya kila mwezi wa 10, lakini kwa hapa Pemba na sehemu nyingine huwa yanaanza na wiki ya maonesho ambapo shughuli mbalimbali zinakuwa zinafanyika, yakiwemo hasa maonesho yanayohusiana na masuala mazima ya lishe. Tuko hapa kujua ni hatua gani ambazo zimefikiwa katika maonesho haya ambayo yanataraji kuanza kesho. Niko na mratibu wa maonesho. Mratibu, habari za Pemba na hongera sana kwa namna ambavyo shughuli imependeza.
Asante. Wenyewe wa Pemba tunasema Pemba al-Musallama. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Kwa jina anaitwa Hatiba Karihaji, ni mratibu wa shughuli ya maonyesho katika kiwanja vya maonyesho Chamanangwe chini ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
Sawa, tueleze maandalizi yako vipi hapa? Kesho ndiyo tunaanza tarehe 10 mpaka kufikia kilele tarehe 16. Shughuli zitakuwaje na huenda kwa mgeni rasmi nani anatarajiwa kuwa?
Ndugu mtangazaji, nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi wa hali unavyoiona. Kwa kweli matayarisho kwa ajili ya maonyesho haya siku ya chakula duniani kwa asilimia 99 yamekamilika. Asilimia 1 iliyobakia itakamilishwa kesho atakapokuwasili kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye kwenye sherehe hii ya ufunguzi mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mambo ni mengi, lakini kama ujumbe unavyosema kwamba tunazingatia lishe bora, mazingira bora, uzalishaji bora, ili maisha ya kila Mzanzibari, kila Mtanzania yawe salama. Na katika maeneo haya tumejikita kwenye kuzalisha vile vyakula ambavyo vitajenga miili ya Wazanzibari.
Leo sio siku ya maonesho, leo ni siku moja ambapo kesho ndipo maonesho yanaanza rasmi, lakini watu ni wengi hapa katika viwanja hivi, na kama unavyotazama baadhi ya mabanda hapa tayari yanafanyiwa marekebisho kwa hatua ya mwisho zaidi.
Taasisi na wajasiriamali wakulima kwa kweli wamejitayarisha kwa hali ya juu. Lakini chengine ambacho kipya, maonesho haya safari hii tumeshirikiana na wenzetu mashirika haya ya chakula duniani, lakini na shirika hili la program ya chakula duniani, na kusudia WFP na FAO, na pamoja na shirika hili la Heifer International tumeshirikiana nao kwa karibu sana. Kwa hivyo kuna mambo ya ziada zaidi ya haya maonesho yenyewe. Kwa hivyo tuna mwongozo hapa, ulaji wa chakula utazinduliwa, lakini kuna tunzo maalum itatolewa kwa kijana wetu, mtafiti wetu ambaye anafanya kazi katika taasisi ya utafiti wa kilimo ZARI, ambaye ameshinda tuzo ya kimataifa ya wanasayansi bora katika kuibua mbegu ya mpunga. Kwa hivyo kuna hafla mbalimbali ambazo zitafanyika ikiwemo ya kuwahamasisha wanafunzi zaidi ya 1200 kupitia maonesho haya juu ya masuala ya kilimo, masuala ya chakula na masuala ya lishe. Kwa hivyo maonesho haya kwa kweli ni ya mfano wake. Naweza nikasema hayalingani kabisa na maonesho yaliyotangulia.
Ama kuhusiana na wito wangu kwa jamii, na waalika tu jamii yote ya wakulima Wazanzibari na Watanzania kiujumla wasiache kuitumia fursa hii kuanzia kesho tarehe 10 mpaka pale tarehe 16 maonyesho haya yatakapofungwa, kwa sababu kuna taaluma nyingi ambayo itapatikana, teknolojia nyingi, lakini kuna na huduma zitakazotolewa na taasisi mbalimbali zisizokuwa za kilimo lakini zenye mnasaba na shughuli yetu hii ya siku ya chakula duniani. Chakula ni kila kitu. Kwa hiyo hakuna taasisi hata moja ambayo itafanya kazi ambayo itakuwa haina mchango katika mnasaba wa chakula. Kwa maana hiyo waje watakuta mengi, kuna masuala ya umeme, kuna masuala ya fedha, kuna masuala ya kilimo chenyewe, lakini miundombinu na kila kitu yote yananasibiana na shughuli yetu hii ya siku ya chakula duniani. Huo ndio wito wangu kwa jamii.
Afisa mdhamini, ni kushukuru sana kwa sababu kesho ni siku nayo, hebu tusubiri kesho tuone hamasa ikoje, kwa sababu nimeshaona hamasa ya watu, watu wapo, na leo maonesho hayajaanza, lakini watu ni wengi kweli kweli ambao wamefika hapa. Kwa hiyo nipongeze juhudi za wizara, lakini pia nipongeze juhudi zenu viongozi ambao mmeandaa swala hili. Asante sana.
Asante sana.
Sawa sawa, nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Sajuki Online TV, namna hiyo tumezungumza na viongozi mbalimbali wa wizara kuonyesha namna gani maonesho haya yalivyoandaliwa vizuri kabisa, na tuko hapa katika viwanja hivi vya Chamanangwe.
Maarufu hapa panaitwa Kizimbani kwa sababu pia kuna eneo ambalo linahusika na mifugo katika wizara hii ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Kikubwa zaidi tunaona namna gani shughuli zimekuwa zikiendelea, na hata ukitazama huku njia ziko vizuri kabisa, kila kitu kiko vizuri, na hapa sisi tunajiandaa kwa ajili ya kesho. Sajuki Online TV tuko hapa. Mimi ni Johnson Daba kwa niaba ya mpiga picha wangu Himidi Omar Himidi. Tutakuwa hapa na kesho tutakuwa live moja kwa moja, matangazo utayafuatilia kupitia chaneli yetu ya Sajuki Online TV. Kwa heri kwa sasa.